Utasema kuna kuinuka tena. Halo. Hata mwingine ukiangushwa unasema ndo basi tena hapa sitoki. Neno hilo umetamka. Baada ya kuangushwa, ni kweli umeanguka kabisa, lakini neno gani unatamka? Sema kuna kuinuka tena. Hilo ni neno, na hilo lazima lije baada ya kuwaza. Ni kweli nimeanguka, lakini kuna kuinuka tena. Ni kweli nimefilisika, lakini kuna kuinuka tena. Maana nimefilisika vitu, sijafilisika Yesu. Yesu mtoaji wa vitu bado ninaye. Halo, vilivyoondoka ni vitu, lakini Yesu anayenipa vitu ninaye. Kwa hiyo kazi yako ni kushangilia, maana bado ninaye Yesu. Acha vitu viende, lakini Yesu bado ninaye. Mbaya zaidi, filisika vyote viwili, vitu viondoke na Yesu aondoke. Hiyo ndiyo mbaya zaidi. Na ndiyo maana wakati mwingine kuna majaribu tunapitia, unashangaa ukitaka kupanda daraja moja inakuja hali ya kuondoa vile ulivyo navyo kwanza. Sasa pale mawazo yakibadilika sana, mwisho unasema kwa kuwa vitu vimeenda na wokovu naacha, maana kuna filisika vitu hivi viwili. Lakini kumbe kawaida, kubali vitu viende, lakini baki na Yesu mwenye vitu. Halo. Yuko mtu mmoja anaitwa Ayubu, alipoondokewa na kila kitu, watu wakaja wakamwambia maneno, wakamwambia tunakushauri ni afadhali ukufuru Mungu ufe. Akawaambia hapana, hatuwezi kuwa na mambo mema tukakosa kuwa na mabaya pia, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Akasimama kwenye msimamo. Halo. Siku zile watu walimletea taarifa, wakamwambia ng'ombe wamekufa, wakamwambia si kitu gani kimekufa, mara watoto wamekufa. Anasujudu chini, anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lifanyeje? Lihimidiwe. Manake vitu vimeenda, lakini aliyenipa vitu nitashikamana naye. Hata mwili wangu utakapochakaa, lakini nitashikamana naye. Hata kama marafiki watanitenga, lakini huyu Bwana nitashikamana naye, maana siwezi kupoteza vitu nimpoteze na Bwana huyu nitashikamana naye. Acha watu waniache, acha watu wanitenge, acha watu waniseme, lakini huyu aliyenipa vitu, huyu nitashikamana naye. Nikiwa naye ni kila kitu. Najua Bwana yu pamoja nami, yeye ni mteteaji wangu, na siku moja atasimama. Anasema mwili wangu japo chakaa, lakini tapata mwili mwingine. Kwa nini? Hayo ni mawazo. Mtu aliyeokoka lazima ana mawazo ya namna hiyo. Shike mkono jirani yako, mwambie changamka.